Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yeah, mambo ni freshi, mambo ni poa sana. Karibu sana katika channel yetu ya Bongo Feeds, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kwa ajili ya kupata updates zote ya tunazokuletea kila siku. Aha, mazingira haya hapa ya Bongo Feeds. Okay, e bwana, leo bwana kuna habari iliyotufikia ni kuhusiana na Ibraah, msanii wa Harmonize ama Ibraah TZ ama Ibraah Chinga. Umeona? Huyu ni msanii wa Harmonize ambaye amejipatia umaarufu mkubwa tangu alipojiunga na Konde Gang. Umeona? Sasa kilichotokea ni kwamba Ibraah bwana, watu wanaona kama iko kimya. Hapa majuzi kati alikuwa amesafiri, alikuwa nchini Nigeria by the way, akawa amerudi baada ya kufanya mambo yake tour fulani hivi kule Nigeria huko kwa kina Burna Boy. Umeona sasa amerudi, iko TZ na wako hivi tunavyozungumza ni kwamba yuko studio na ameingia leo studio na Jay Melody. Hiyo ndio habari tuliyopata na tunaweza kupata picha ambayo ilikuwa ni ya Ibraah na Jay Melody wakiwa studio wanarekodi ngoma ama wanaandika mashairi kwa ajili ya kurekodi ngoma. Ni collab fulani hivi ambayo itakuwa ni amazing sana kuweza kutokea kati ya Ibraah na Jay Melody. By the way, Jay Melody ana ukubwa fulani hivi kwenye pande za muziki kwa sababu amejipatia umaarufu mkubwa sana tangu mwaka jana na mwaka huu Jay Melody ameweza kupata jina kubwa sana. So tutegemee kitu kizuri kutoka kwa watu hao wawili kati ya Ibraah na Jay Melody, ambapo muda wowote ule pengine kama itakapokuwa imemalizika, nafikiri itaweza kuachiwa hii audio then na video, mambo atakuwa shwari. Tuone pale Jay Melody atakuwa amelalamikaje, na kwa upande wa Ibraah naye atakuwa ameimbaimba vipi pale, maana sio poa, maana ngoma itakuwa fresh. Wote wana kipaji, Ibraah ana kipaji, Jay Melody ana kipaji. By the way, Jay Melody ameweza kupata njia kubwa sana kidogo tofauti na Ibraah by the way, na Ibraah naye ameweza kupata umaarufu fulani hivi katika pande za nje ya TZ, umeona? So wote kwa pamoja wana namna fulani hivi ya uimbaji wao na wote wana upendeleo fulani hivi kwa mashabiki wao. Sasa tuone kati ya baada ya kukutana na kuanza kufanya hii collab kitu gani kinaweza ku come out, tukapata radha fulani hivi nzuri ambayo tukaweza kuitarajia, kwa sababu sio jambo jepesi watu kutarajia kwa Ibraah na Jay Melody kuweza kufanya collab by the way, lakini ndio imetokea. So this time now wako studio wanafanya mafekeche fulani hivi kwa ajili ya kutengeneza ngoma kali. So wacha tuone kitu gani kitaendelea kuhusiana na hii ngoma ambayo yuko studio wanaitengeneza Jay Melody na Ibraah. Aha. Yeah, mambo ni fresh, mambo ni poa, ila kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa kwa ajili ya kupata updates zote tunazokuletea kila siku na siku nzima ya siku zote. Pia usisahau kucomment, kuweka maoni yako kuhusiana na mambo yote yanayoendelea kwa ajili yako pia na updates na vitu mbalimbali unavyotaka kuvifahamu na kuvijua kuhusiana na wasanii wa Kibongo. Okay.